Hayo yamesemwa na mstahiki meya wa jiji la Dodoma Prof. Davis Mwamfupe alipokuwa katika kikao cha taarifa cha mwaka katika baraza la madiwani, ambapo amesema wananchi wa kawaida watizamwe na viongozi hawa wa siasa watakavyoweza kunufaika na miradi hiyo.
Tunapoongea asante Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo umetoa pesa nyingi kwa ajili ya sekta ya elimu, tuweze sisi kama wasaidizi wake kuchukua huo ujumbe, kuueleza una maana gani katika maisha ya kila siku ya mwananchi wetu. Tukiongea vituo vya afya, hospitali na miradi mingine yote katika huduma za afya, vile vile tusiishie kusema asante kwa miradi ya uwekezaji 1, 2, 3, lakini twende mbali zaidi kuonyesha ni jinsi gani mwananchi wa kawaida hiyo miradi imemsaidia. Juzi tulikuwa katika mapokezi ya treni ya mwendo kasi ambayo mwanzoni tulipokuwa tunasikia ilikuwa kama ndoto tu, lakini juzi tulipoona hiyo treni, wengine tukadhani labda walikuwa wamepaki Ihumwa, pengine ilikuwa hapo Ng'ong'ona, lakini hakuna mtu aliyekuwa naamini kirahisi kwamba ndio imehoja, ndio imetoka hapo, imeingia kutoka Dar es Salaam masaa 3 na dakika 20. Je, tuendelee kuimba wimbo mpaka hapo tu? Tuende zaidi kwa mwananchi wetu wa kawaida atumieje fursa hizo? Ni kazi yetu sisi wanasiasa.
Aidha, Profesa Mwamfupe amesema kwa sasa wanafunzi wanaojifunza kwa njia za vitendo wapo katika ofisi mbalimbali, hivyo amesema wapangiwe kutembea maeneo ya kata ili wajifunze na kufahamu changamoto za wananchi kuliko kushinda ofisini wakati mwingine bila kazi.
Tumepata wanafunzi wengi sana sasa hivi wamekuja katika mazoezi, mafunzo kwa njia ya vitendo, wamekuja field. Si ndivyo jamani? Wote tunaona idadi kubwa ya wanafunzi wetu. Wanatusaidia nini? Tunawafanyia nini? Wanafaidika nini kama wote watakaa kwenye ofisi zetu hapa? Waende kwenye kata. Waende kwenye kata. Hata kama watakuwa ni wengi kule, basi wafanye kwa zamu. Wiki mbili anaenda Mariana na James, atarudi ofisini. Wiki ya tatu ataenda Hadija na Maalim, hivyo hivyo kadhalika. Kwa hiyo tuweze kuwatawanya. Wapo waandishi habari hapo, nimetambua kuna waandishi habari. Habari haziko kwa mkurugenzi tu na meya, hapana, ziko huko kwenye kata.
Naye diwani wa kata ya Ipagala Mheshimiwa Doto Gombo pamoja na naibu meya walikuwa na haya kusema katika kikao hicho.
Umetusimamia vizuri sisi madiwani, lakini cha pili umesimamia hoja zetu vizuri kwa mwaka mzima uliopita, na changamoto kwa kweli zimepungua kwenye kata zetu. Ndio maana unaona hata uwasilishaji wa pamoja nyingi ni pongezi tu na wala si malalamiko kutoka kwenye kata. Lakini pili, nimshukuru sana mkurugenzi na nimpongeze mkurugenzi wetu wa jiji, ameonyesha uelekeo wake wa utatuzi wa changamoto kwa vitendo.
La kwanza ni kuishukuru serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuona kwa jicho la huruma Dodoma na kutupa ruzuku kwa wingi. Dodoma serikali inajitahidi kutupatia ruzuku kwa wingi kwa miradi yetu mbalimbali ya maendeleo, ring road, vitu ni vingi kwa kweli. Serikali inatuona kwa jicho la huruma. Hatuna budi sana kumshukuru Rais na watendaji wake.
Kutoka Dodoma, mimi ni Mariam Kasawa.